Imekuwa ni kawaida kwa mbunge wa Nzega Vijijini Mheshimiwa Hamis Kigwangalla kuandika maandiko mbalimbali, na moja kati ya maandiko yake maarufu ni lile andiko la nje ya boksi. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa Kigwangalla katika kumbukizi ya miaka 4 ya kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa maudhui kutoka Clouds Media Group Ruge Mutahaba, Mheshimiwa Kigwangalla aliandika na kusema, rafiki mzuri ni yule anayetaja jina lako kwa uzuri kwenye mazungumzo juu ya meza iliyojaa fursa, ama anayepigana vita na watu wanaokushambulia wakati wewe ukiwa haupo, ama anayeingilia ugomvi wako bila kujali wewe umechokoza ama umechokozwa. Hili ni moja ya somo nililojifunza utotoni Swahilini kwetu Musoma Road na shuleni Kitongo Nzega, enzi hizo tukipigana kila siku baada ya masomo. Jana na leo nimejawa na kumbukumbu ya moja ya rafiki zangu wema niliokutana nao maishani. Huyu ni mwamba kabisa, wakimwita Jasiri mwongoza njia, marehemu Ruge Mutahaba. Nilikutana naye mara ya kwanza miaka mingi kidogo. I noticed how good a guy he was since then. Kiukweli sikujua talenti zake nyingine na nini angekuja kuaccomplish baadaye kwenye sekta ya burudani hapa nchini and beyond. Angekuwa hai ningemuuliza kama anaikumbuka hii encounter. Sidhani. Nilikuwa mwaka wa pili chuo kikuu, ni mwaka 2000 hiyo. Nilimpeleka rafiki yangu mmoja aliyekuwa na passion kubwa katika mziki wa rap. Alikuwa na singo yake iliyohitaji promo. Japokuwa tulikuwa tunasoma naye udaktari, huyu mwamba alijiita Ambax, jamaa mmoja genius hivi. Story for another day. Japokuwa sikujuana na Ruge, alinipokea kwa heshima zote na kunisikiliza. Miaka mingi baadaye, Clouds FM ilikuja kuwa taasisi kubwa. Tulishirikiana na Ruge katika mambo mengi. Story for another day if I will. Kazi ya mwisho tuliyofanya naye kabla hajaitwa kwa Manani ilikuwa kuandaa mkakati wa Destination Branding for Tanzania, namna ya kuitambulisha Tanzania kiutalii. Pamoja na ubobezi wangu kwenye strategy and marketing na ukubwa wa ubobezi kwenye ndani ya serikali, niliamini tunahitaji kuunda timu shirikishi ya wabobezi ili kufanya kazi hii kuwa ni kazi ya nchi na wala sio kazi ya serikali na wataalamu wake. Watu wenye records zao zisizo na shaka kwenye marketing and creativity kama Imani Kajula, Abu Faraj, Ruge na wengine haraka sana walikuja kichwani mwangu na niliamua kuwaalika kuja kutushauri. Hawakuishia kutushauri, walizama kupiga kazi hii kwa nguvu, bidii, weledi na ubunifu wa kupitiliza. I am forever indebted to them for this. Saa 6 za usiku Ruge alinipigia simu, kaka, hii kitu tuifanye kisawasawa. Tuanze kwanza kujua soko linatutambuaje kabla hatujatengeneza slogan yetu. Siku nyingine tena akanitaka tukutane. Mkakati huu hautotekelezeka ipasavyo mpaka kuwe na brand manager na kuwe na kamati ya kudumu ya branding. Hii iwe inafanya maamuzi yote juu ya branding ya Tanzania kwenye events zote. Moja ya mapendekezo yake, lazima tukamilishe brand manual, wadau wote waifuate. Kuwe na consistency kwenye image inayoingia sokoni. Kaka, mimi nitakuja Arusha. Tulikubaliana na wenzangu, kila mmoja wetu akiwasilisha kwa wadau eneo alilolisimamia na analolijua. Nitafanya sehemu yangu mwenyewe, nitaweza tu. Ruge alikuja Arusha na wenzake na aliwasilisha. Hapa alikuwa ameanza kuugua, na nilipoalikwa kuwa mgeni rasmi kwenye kikao cha kamati ya Destination Branding na wadau, niliona nimpigie kumjulia hali tu. Akanishangaza kusisitiza kuwa atakuwepo. Nilimsihi apumzike, ajipambanie kwanza, kazi zipo tu. Alikataa. Kila aliyemfahamu Ruge atakubaliana na mimi kwamba huyu mwamba alikuwa na drive ya ajabu ya kupiga kazi. Hakujali maslahi yake wala nini, alipenda kusukuma mambo yatokee bila kukwama. Kuna kipindi nilikuwa Wizara ya Afya tukimhangaikia msanii mmoja matibabu. Alinisumbua sana kiasi cha kunifanya niulizie matibabu ya huyo ndugu mara 3 kwa siku. Siku moja baada ya kikao hiki nilipata ajali mbaya sana. Nilikuwa nawe Dodoma, kikao cha kamati ya uchumi na mazingira ya baraza la mawaziri kilichoitishwa chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Makamu wa Rais enzi hizo, Mama Samia Suluhu Hassan. Nililazwa zaidi ya miezi 3. Muda mfupi baadaye Ruge alizidiwa na kupelekwa Afrika ya Kusini kwa matibabu. Sikumwona tena. Nafasi ya Ruge kwenye maisha ya watu ni ya kipekee. Kuna watu waliwahi kumlalamikia sana, wengine walisema ana tabia ya kuwanyonya.
Badala ya kufikiria leba anayoiingia kufanikisha jambo ili wao wapate fursa. Leo hii hayupo, zile fursa za kunyonywa nazo hazipo tena. Sijui kama unyonyaji umeisha ama wanalipwa vizuri zaidi ya alipokuwepo ama la, sijui. Wakati mwingine utauona umuhimu wa mtu akishaondoka. Hashtag HK, hashtag jasiri muongoza njia, hashtag Tanzania unforgettable.